Sawa, Arina, morali ikoje kwa wachezaji ukizingatia kuna comment ambayo ilitokea kwenye ukurasa wa Feisal Salum kumwambia kwamba kama hatukukumbuki hivi, akamwambia utanikumbuka Tanga.
Sasa hiyo Feisal anasema watamkumbuka Tanga, tumwachie hapo. Kitu pekee ninachokumbuka kuhusu Feisal, nimemwona akiwa kwenye kiwango bora sana kwenye mechi zote za pre-season. Kwa hiyo kama amecheza kwa performance ya hali ya juu kiasi cha kuuliziwa na Esperance de Tunis, kiasi cha kuuliziwa na Al Hilal ya Florent Ibenge, maana yake ni mchezaji ambaye ni wa quality ya juu, kwa sababu hizi timu zote mbili ni timu za hadhi ya Champions League, ni hadhi ya timu za Confederation Cup. Who knows msimu unakuwaje? Kama Feisal ameuliziwa na benchi la ufundi la timu za daraja hiyo, maana yake ni mchezaji ambaye amekomaa. Sasa najaribu kuwaza kwa timu zetu loko hapa, Faila Sufi, hariri laini, nyama ya ndani ya kuku figo.
Alipoliona tu dimba la Mkwakwani alikuwa akicheka sana na Bangala, na jana uliniambia hakucheka toka mnaanza safari.
Kacheka. Kutoka tunaanza safari Dar es Salaam mpaka tunafika Tanga, Feisal hakushuka hata kwenye basi. Lakini leo tabasamu lake baada ya kuingia uwanja wa Mkwakwani Tanga linatupa matumaini wote, kwa sababu kwanza haumwi hata kucha. Ni mzima, hana hata upele unaomuasha. Ndio maana ametabasamu, ameona kwamba uwanja ni mzuri, na bahati nzuri wengine tulipata nafasi ya kwenda kuona mechi ya kirafiki ya jana pale ya Singida na Coastal Union wakati wa kufanya majaribio ya taa zile, lakini pia mechi yao imekuwa nzuri. Tuna imani kwamba kwa uwanja ulivyo, kwa preps ambazo tumefanya, kwa wachezaji wetu walivyobarikiwa talents na vile ambavyo tumewakusanya tukisajili maeneo muhimu, ipo kitu ambacho tunaweza kwenda kukifanya kwenye mchezo wa kesho.
Kwa wachezaji sasa, ni kitu gani ambacho wanakizungumza labda kuhitaji ule mchezo ama kutokana na umuhimu mkubwa wa huo mchezo?
Wachezaji wetu sisi hamna kitu kwanza kinawaumiza kama maneno ya social media kwamba pengine tunatangulia kuja kuwasafishia watu njia. Ndio neno ambalo linawaumiza zaidi wachezaji wetu, lakini kikubwa ambacho wanakijali kutoka hapo, kwa sababu tunazungumza nao. By the way, Babu Zaka, kocha na baadhi ya watu wa fiziki wamekuwa wakizungumza na wachezaji sana kwamba chochote ambacho kinazungumzwa na mashabiki sio kitu ambacho kinapaswa kuwa kwenye kichwa chako. Wamejaribu kuwatengeneza kisaikolojia, lakini muhimu pia ni furaha ambayo wanapaswa kuipata mashabiki wenu. Sasa furaha haiwezi kuja kwa kufungwa. Furaha ni lazima itengenezwe na mchezo mzuri ambao utaonyeshwa na timu uwanjani, lakini pia kamba. Yani hebu waza tu, umecheza na Yanga Afrika umewapa tatu, wamechukua tatu za last ball, tatu. Pa, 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 tatu, afu limepigwa pira kubwa, wameshika bomba kama ilivyokuwa kwenye finali. Ndio kitu ambacho mashabiki wetu wanakitazamia zaidi. So we are ready for that. Tumewatengeneza wachezaji wetu kisaikolojia kuhusu negativity za social media na whatever watu wanazungumza kuhusu wao, focus yao positively iwe kwenye mchezo na vile ambavyo wanaweza kuviimplement vipaji vyao kuvigeuza kuwa furaha kwa mashabiki wetu.